Kwanza nasema tumechagua mbunge muungwana. Kwanza kitu cha lazima kitoe ukiacha kazi, lakini watu wengi wanachukia ungwana kwanza, kazi baadaye. Sisi hatujapata mbunge waliokuja wenzetu karibuni wabunge 6, 7, 8, ukimaliza uchaguzi hapa wameyayuka. Huo ni ukweli nikupe. Lakini mbunge wewe kabla hata siku hazijatimia umekuja kutuona, sisi tunaona tumepata habari nzuri sana. Hilo la kwanza. La pili, tunakupa kazi, utufanyie kazi. Mimi umeniona nimekonda kwa kitu kimoja, na shamba imezuiliwa na haingizi chakula wala nini. Mimi nakwenda kununua unga dukani tena napewa na watoto, kwa sababu shamba yangu nilikuwa nalima mpunga, nilikuwa navuna korosho, navuna embe, navuna mananasi. Kwenye mwaka wa juzi tulipitiwa na mradi wa umeme mkubwa kutoka Chalinze umepita mashambani mwetu humu moja kwa moja, umepita mpaka kwa wenzetu Kiromo, labda wao. Mwaka mmoja tukaletewa tathmini, bwana, shamba lako hili hapa kuna shilingi 6,000, shamba hili hapa lina shilingi 7,000. Hapo kulikuwa na viwanja na watu wenyewe wenye mashamba walipima viwanja wakazuiliwa, hakuna viwanja kuuza, miradi mradi umepita. Kwa ni sawa. Tumekaa mwaka wa kwanza tunampigia simu diwani, diwani anasema hapana jamani, ngojeni mimi nashughulika. Sasa lakini kwa kuwa ni mtu mdogo na hili swala linatakiwa mbunge alijue, mbunge hatumuoni. Basi sisi tumekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wakaja wale mabwana, bwana, mradi umeshakamilika, wewe bwana utapokea shilingi 10,000, wewe utapokea shilingi 20,000, wewe utapokea kiasi hichi, wewe nyumba yako thamani yake hiyo. Kwa hiyo sasa tunakupeni tathmini, kila mmoja awe na makaratasi. Basi tumezuia makaratasi ya ndani, mengine kama imeliwa na panya hatujui. Huu mwaka sasa unakuja watatu. Tukaitwa Kiromo. Kuitwa Kiromo wamekuja watu wa ardhi na watu wa umeme. Tunakwambia ni swala moja, katika ile sehemu imepitiwa mradi ni marufuku kuuzwa. Ikiuzwa mwenyekiti wa kitongoji ajibike na utaajibika.
Pokea na hii changamoto, na ni kweli natambua kuna mradi huo wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa KV 220 wanaita, na ujenzi wa itajengwa substation hapo Zinga, lakini ninapokea kwa kwenda kufuatilia, ila kama vile kuna matumaini hivi siku za karibuni, kwa sababu tarehe 30 tulipokea ugeni wa waziri ofisi ya Rais mipango na uwekezaji.
Naam. Ndio mama. Naam. Ni kweli. Asante. Ni kweli.
Amewaleta wawekezaji pale kwenye eneo la Zinga.
Naam.
Wawekezaji 6 walipewa hati pale na wamepewa mwaka mmoja wajenge viwanda.
Naam.
Kwa umeme tulio nao huu hautoshi, na pale ilisemekana ujenzi wa njia hiyo umeme unaanza mara moja kwa ajili ya huo, na vinakuja viwanda vingi. Kuna watu kama 60 wameomba katika ile eneo, na kwa sababu wamepewa na masharti, wamepewa eneo ya mwaka huu mwezi wa 12, Mungu akipenda, itakuwa viwanda vizinduliwe pale. Unajengwa pia kiwanda cha vijana, kongani ya vijana. Kwa hiyo ninapata matumaini kwamba ujenzi ule unatarajia kuanza, lakini umenipa ajenda ambayo sasa mwezi wa pili tu mzee na kuahidi utasikia kwenye bunge.
Jamani, mnasikia ndugu zangu? Utaoa sasa hivi.
Na mimi mjane hapa ni na ngoma tutacheza hiyo.
Anaongeza mke mzee Auma.
Na wao wenye waliwao hawajawatoa, na mbunge atachangia vivalo.
Mzee Auma ataongeza mke.
Na mbunge atachangia vivalo, maana ngoma imekaa muda mrefu.
Basi hamna tabu.
Lakini ni ukweli kwamba ni lazima faraja yetu pale ipo, tunatolea mfano kwa sababu Kiromo hii pia wapo wa eneo la viwanda hao ndio hawajalipwa kabisa fidia, lakini tulichokuwa tunatofautiana kati ya nyinyi ambao mmepitiwa na hiyo njia ya umeme na wengine hapa wa Kiromo waliopisha eneo la viwanda, tofauti yenu nyinyi walau mnajua mtalipwa nini.
Naam.
Wale waliofanya tathmini hivi karibuni walau wamekwenda wakaweka wazi kwa ardhi hii bwana. Kwa hiyo kwa kata hii ya Kiromo tunaenda kupambania mawili yote.
Naam.
Walau Zinga kuna watu walishalipwa, hapa bado na eneo miaka 15 mtu namwambia asifanye shughuli yoyote.
Sasa hapo wanasema kusiwe na uvamizi, watu wanaendelea. Bahati mbaya kama maeneo ya zamani wengi wanayauza huko huko, wako wameuza na hapo tumeendelea kuzikana maeneo humo humo wakati haitakiwi.
Na wanauza.